Wagwan, mapenzi ni kama mti wa mtende, unaweza kuota popote pale mpaka jangwani. Hii ya leo ni kwa wale wazazi ambao wanapenda kuwachagulia watoto wao vitu vya kufanya na wenza wa kuwa nao katika maisha bila kujali watoto wao wenyewe wanajisikiaje katika hilo swala. Kuna huyu binti mmoja ni mzuri sana. Mungu alimuumba Jumapili huyu, akamjaza na minyamanyama rundo, akampa na rangi na macho ya kuvutia. Kwa Nigeria, binti mrembo namna hii wanamuita Achalugo, yani ni mzuri, amepitiliza, uzuri wake hauna namna ya kuelezea. Huyu kisura jina lake anaitwa Amanda, yupo kwenye ndinga yake anaendesha huku anachati kwa mahaba kabisa, mrembo wala angalii mbele. Sasa anakuja kutahamaki, tayari ameshamzoa mtu hapo mbele, ajali imetokea. Amanda akashuka kwenye ndinga yake, anajaribu kumwamsha yule kijana aliyemgonga, ila wapi, mchizi haamki. Binti akaanza kuhangaika, anaita akihitaji msaada aje asaidiwe na watu walioko karibu. Mara watu walioko barabarani wakajaa pale, jamaa wakampakia kwenye gari na kuondoka naye kumpeleka hospitali. Baada ya muda tunaonyeshwa tayari mchizi ameshapatiwa matibabu. Mrembo yuko hapa anazungumza na kaka wa huyu mgonjwa, jamaa anaitwa James. Binti akamwambia mchizi ya kwamba tayari nimeshalipia bili zote, naomba mnisamehe sana, sikufanya makusudi mimi jamani. James akamwambia mrembo, usijali, ni ajali tu imetokea. Kaka samahani, naomba namba yako ya benki ili niweze kuweka pesa kwa ajili ya kuendelea na matibabu, na pia nitarudi baada ya muda kuangalia. Mrembo alipochukua namba ya benki akaondoka. Amanda amefika nyumbani kwao, anakutana na gubu la mzee wake. Mshua anamuuliza binti yake, Amanda, kwa nini umemkimbia mchumba wako? Dad, najua uelewe mfumo wetu sisi Gen Z. Maisha yale ya zamani ya kutafutiana mchumba tayari alishapitwa na wakati babangu. Sasa hivi niache nitafute mchumba mimi mwenyewe, mimi mwenyewe baba, mbona unisikii? Amanda binti yangu, ukifunga ndoa na huyu kijana rafiki yangu itasaidia kukuza biashara zetu, tutapanua wigo wa biashara zetu. Kipi uelewi hapa binti yangu? Mzee bana anataka kumwozesha binti yake kwa kijana wa rafiki yake kwa sababu wakifanya hivyo wataongezeana ushirika wa kibiashara. Kwa hiyo hii ndoa yao itakuwa imekaa kimaslahi kwanza, alafu upendo na mapenzi yatafuata baadaye. Amanda akamwomba mzee wake kwamba kabla sijaolewa na huyu mwanaume unayemtaka wewe, naomba kwanza unipe nafasi nizidi kumchunguza, nijiridhishe tabia zake. Japo ndani ya huu muda mfupi niliokaa naye yule kijana hatuwezi kuendana, ana tabia chafu sana. Mzee akamkubalia binti yake. Amanda akaondoka kuelekea chumbani kwake. Binti akitembea anaacha lawama huku nyuma. Siku iliyofuata Amanda asubuhi na mapema akaondoka akilikimbia gubu la mzee wake, maana anajua akiendelea kukaa hapa nyumbani ajenda ni ile ile, binti olewa, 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 olewa. Amanda akaenda zake hospitali kumtazama yule kijana ambaye alimgonga jana. Binti akiwa na James anapewa habari kwamba wameruhusiwa na wanarudi nyumbani. Amanda akaona sio shida, ngoja niwasaidie. Basi binti akawapa lifti vijana hao wawili mpaka nyumbani kwao. Wamefika homu, mrembo ikabidi aulize kwanza, hapa ndo nyumbani kwenu jamani au? Mtoto mzuri hajazoea haya mazingira. Basi wakaagana pale, jamaa akamwambia ukihitaji siku nyingine kuja kutusalimia utatupata hapa au pale kijiweni kwetu ambako tunauzauza chakula. Mrembo akawashukuru na kuzama kwenye ndinga yake akaondoka kwenda maskani kwao. Baada ya wiki moja kupita, tunamwona binti yupo na mwanaume fulani wakiwa wanatoka kununua bidhaa fulani. Huyu mchizi anaitwa John, ndio yule mtoto wa tajiri, rafiki wa baba yake Amanda. Kiufupi, mchizi ndio ambaye anatakiwa kumuoa Amanda. Sasa jamaa amempeleka mrembo mpaka kwenye gari, akamfungulia mlango vizuri kabisa kama gentleman vile. Ila wakati yeye anaenda kupanda gari, ghafla ukapita mtulinga hapa. Binti amefungasha behewa za SGR huko nyuma zinatikisika tu. Ndugu mchumba akaishiwa pawa, akashindwa kujizuia. Jamaa akamfuata yule mdada na kumuomba namba za simu. Kile kitendo Amanda akakiona na kwake ikawa bonge moja la dharau. Binti akashuka kwenye gari na kuondoka zake kwa miguu. Sasa huyu jamaa ni bisho fulani hivi, hakuweza kabisa kumkimbilia mrembo ili kumstopisha asiondoke. Mwishowe akapuuzia tu na kurudi kwenye gari yake. Mapenzi ya matajiri hayo. Siku iliyofuata wakapanga tena appointment wakutane na wazungumze tukio la jana. Sasa John akawahi kufika sehemu aliyopanga kukutana.
Ila mrembo akachelewa kwa dakika kadhaa. Binti amefika kwa tabasamu mwanana, anamuongelesha mchizi, "Hai, uko vizuri?" Jamaa akamjibu huku amekunja uso, "Umechelewa. Umechelewa kwa dakika 3. Kwa nini sasa? Hivi unajua wanawake wangapi wanatamani kukaa na mimi hapa wasikie sauti yangu?" Jamaa kazila akainuka na kuondoka zake. Mrembo Amanda akaona huyu kengemaji hapa tupo kwenye kutongozana tu. Vipi tukiingia kwenye ndoa yenyewe? Si atanisumbua sana huyu. Mrembo akaondoka akirudi nyumbani kwao. Amefika home kama kawaida, anakutana na gubu la mzee wake. Binti akakaa kwenye sofa hapo akamwambia baba yake, mzee wangu, yule jamaa mimi kwa kweli siwezani naye hata kidogo. Hana heshima kabisa. Mzee akamwambia binti yake, hii ni kwa ajili yako mwanangu. Biashara zikiwa kubwa zaidi, wewe ndio utafaidika sana. Kwa nini tusiwekeze kupitia hii ndoa binti yangu? Mrembo akaona he, mzee kichwa ishakuwa ngumu hapa. Binti akainuka na kuondoka zake akimwacha mzee anajifyonya tu hapo. Sasa huku nyumbani kwa wale jamaa waliogongwa na gari akina James, leo mgonjwa amepoa kwenye sofa hapo, mara akasikia mlango unagongwa. Jamaa akainuka kwenda kuufungua, mara pap anaingia binti Amanda, tena akiwa ametinga hiyo gauni moja inavutia baraa. Gauni imeubana mwili halafu imepigwa mpasuo wa nikushike wapi. Mrembo ameingia ndani akamsalimia mgonjwa kisha akamuuliza, kaka yako yuko wapi? Jamaa akamjibu, brother yuko mgawani pale tunapouza chakula. Muda mfupi tu kaka mwenyewe akaingia ndani ya nyumba. Jamaa akamsalimia mrembo ila akamwambia sitaweza kukaa hapa maana pale mgawani hakuna mtu, hivyo inabidi niwahi kurudi. Binti akamwambia kama vipi basi twende pamoja maana hata mimi nilikuwa naondoka. So twende nikaone unavyopika. Wakiwa kwenye gari wanaelekea mgahawani kwa James, mrembo akawa anauliza maswali mengi sana. Anauliza inakuwaje mwanaume anapika na kuuza chakula? Binti haelewi kabisa hizi mambo maana yeye amekulia kwenye lile life la kitajiri, chakula unaletewa kwenye buffet. Sasa mambo ya Uswahili haya hayajui kabisa. Basi mrembo akamsogeza jamaa mpaka mgahawani kwake, ila na yeye akashuka kwenda kupata msosi. Binti anakula chakula huku anakisifia sana, anamwambia mchizi, haisee we mkaka unajua kupika jamani. Hey! Binti akaomba afungiwe na take away 3 za kwenda kula usiku na familia yake nyumbani. Baada ya siku kama 2 hivi kupita, John mtoto wa tajiri kiburi huyu leo ameamua kuja nyumbani kwa kina Amanda. Jamaa amekuja kuulizia kama ndoa ipo au haipo, maana anaona msichana haeleweki. Sasa jamaa hataki kabisa kupoteza muda. Mchizi akawa anamwagiza mdada wa kazi, hivi wewe hata nikikwambia ukimbie ukamuite wewe kinyago wako huko ndani, utaweza kweli kukimbia wewe? House girl gani umenenepa namna hii? Jamaa anamwagiza house girl na hapo hapo anampa na michambo yake ya nguvu. Basi house girl akaenda zake chumbani kumuita Amanda, ila mrembo akamrudisha tena house girl akimwambia nenda ukamwambie sitaki kuja na atoke nyumbani kwangu. Dada wa kazi akaifikisha hivyo hivyo bila kuichuja kama mrembo alivyosema. John akakasirika sana, inakuwaje hataki kuja hapa na mimi nimemuita, anajiona mrembo sana au vipi? Jamaa akakasirika na kuondoka zake. Siku iliyofuata mrembo na renji yake akaibuka tena mtaani. Sasa binti Amanda ameshafanya mchezo kunoga, anapenda sana kuja kuja hapa mgawani ili akutane na huyu James. Leo binti akaja na mpya, akamwambia mchizi, naomba twende kwenye gari yangu tukazungumze kidogo, nina vitu nataka tuongee. James akamwambia, madamu, si unaona lakini sina wa kumwacha hapa mgawani. Mrembo akamwambia, sitachukua muda wako mwingi, ila wewe twende tu, nina jambo limenikaba hapa nataka nikuambie. Jamaa hakuweza kupinga wito wa mrembo Amanda, akamfuata mpaka ndani ya gari kwenda kusikiliza alichoitiwa. Wakiwa ndani ya gari, binti akamtazama James huku jicho amelegeza. Ndugu yangu, ukiona binti anakutazama hivi, jua kabisa hapo hutoboi. Tayari ameshakutengenezea mfumo madhubuti utakaokunasa kwa maneno yake matamu. James, sijui ni kuambiaje hili swala, ila naomba ujue tu kuwa nafurahia sana kila wakati ninapokuwa kando yako. Una kauli nzuri zinazonifanya nitamani kukusikiliza wakati wote. Ukiwa kazini unajituma sana, tabia yako nzuri na una huruma sana. James, naomba tuwe marafiki tafadhali. Binti ametumia tu tafsida, ila ukweli ni kwamba anamtaka mwanaume wa tabasamu la ukarimu atakayezungumza naye kwa upole na kuamsha chembechembe za moto wa upendo ndani yake. Na huyo mwanaume ni huyu James.
Namtaka mwanaume wa tabasamu la ukarimu, aliyetulia kama upepo wa asubuhi kwenye pwani, Azungumze nami kwa heshima, si kwa ukali. Nani aliyekana kwamba nafsi yangu ina thamani? Mwanaume wa kuamini katika mwanga wa upendo.
Ndugu yetu James anamkubalia Amanda ombi lake la kuwa marafiki, japo ndani ya moyo wake anajua kabisa kuwa huu ni mtihani wa Delila kwa Jabali Samsoni. Ipo siku inakuja, lazima urafiki huu utazidi mipaka na kuwa kitu kingine. Anajiangalia hadhi yake, chai, chapati, maharage. Anabaki kujiuliza tu, muda utakapofika atawezaje kumlinda mwanamke mrembo kiasi hiki, hali ya kuwa nguvu ya mfuko hana. Urafiki huu anaotaka mrembo Amanda ni mtihani mgumu sana kwa ndugu yetu James. Jamaa akamkumbatia mrembo kisha akashuka kwenye gari na kuondoka. Sasa James akiwa anarudi mgawani kwake, kwa mbali anasikia sauti akiitwa, James, James. Jamaa anageuka anakutana na sura ya kidemu chake cha mtaani, sehemu yake ya kupunguzia ugumu hii. James, hivi muda gani utanitumia zile pesa? Nimekuomba hela ya kucha, ya wigi, hujanitumia mpaka sasa hivi. Hivi mwanaume gani? James akamuuliza yule mrembo, hivi ningekuwa mimi ndio nimekuomba hizo pesa kutoka kwako, ungenipatia? Binti akaona, aha, huyu anijui vizuri eh. James, kuanzia leo sikutaki na sikutaki nikuone tena kwenye maisha yangu. Mbwa wewe, mwanaume baili kama nini? Binti anajifanya kumwacha James, hajajua kama hapo ndiyo amempunguzia mzigo. Jamaa akaondoka kurudi mgawani kwake. Sasa kama mjuavyo, mapenzi kizunguzungu, ukiendekeza lazima ya kuzingue. John akaanza kumfuatilia mrembo wake Amanda. Anafuatilia demo anaendaga wapi kila akitoka nyumbani kwao. Leo amemfuatilia, anashangaa mbona demo analipeleka gari uswahilini huku, anatafuta nini huyu? Jamaa anazidi kuchunguza, anamuona mrembo anapaki gari, anashuka na kwenda mgawani kwa James kupata msosi. Demo anafurahia kinoma. Hapa sasa John akahisi kuwa huenda anayenizibia riziki yangu ya kuwa na huyu mwanamke ni huyu mweu. Masikini hana mbele wala nyuma. Jioni mrembo amerudi nyumbani, anakutana na John. Jamaa akaanza kumkaripia binti, anamuuliza, inakuwaje unanitia aibu? Unakwenda kula kwenye mgao wa hovyo namna ile. Kwa nini unaishusha heshima yangu? Binti Amanda akamuuliza, wewe inakuhusu nini hata kama nitaenda kula kwenye mgao wa hovyo? Hakuna lolote linaloendelea kati yangu mimi na wewe. Sasa unanifuatia fuatia nini? John akaendelea kusisitiza hataki tena kumuona mrembo akiendesha gari kuelekea maeneo yale. Binti akajua mambo yameishia hapo. Kumbe John si akaenda kumweleza baba yake Amanda kuwa binti yako hanitaki kwa sababu kuna kakijana huko mtaani anamtia wazimu mtoto wako. Sasa siku iliyofuata mzee akaibuka moja kwa moja hadi mgawani kwa James. Hey, amefika pale akamtisha mchizi akimwambia, kijana, kaa mbali na binti yangu, la sivyo nitakufanya kitu mbaya ambayo wewe na ndugu zako wote hamtajitambua baada ya hapo. Mzee akageuza na kuondoka zake akiwaacha jamaa wanajiuliza tu, huyu binti mrembo mbona analindwa hivi kiasi anataka kututoa uhai? Hatari sana. Mzee aliporudi nyumbani akaagiza akaunti zote za benki za binti yake zifungwe, na hapo hapo mrembo awekewe lockdown, hakuna kutoka nje mpaka atakapokubali kuolewa. Dad, umefunga akaunti zangu za benki zote, mimi sasa nitatumia pesa gani? Itakuwaje nikitaka kupata vitu vyangu vya kike? Mzee akamwambia binti yake, binti yangu usijali, kila kitu utapatiwa kadri unavyotaka, ila kuanzia leo hakuna kutoka nje wala hakuna kutumia pesa, kwa sababu unatumia pesa zangu vibaya, unamtumia yule mwanaume wako kule mgawani. Binti akageuka na kurudi chumbani kwake huku machozi yanamtoka. Kinachomliza binti si kufungiwa ndani na baba yake, bali ni kukosa kuonana na mwanaume ambaye ameanza kuuteka moyo wake, mwanaume ambaye hana mali, hali wala nguvu za dunia, lakini kwa utu wa kweli unaong'ara kuliko dhahabu ameweza kumpa amani ya kweli.
Najua si mali, si hadhi, si nguvu za dunia, bali ni ule utu wa kweli unaong'ara kuliko dhahabu.
Sasa upande wa pili, nyumbani kwa kina James. Leo ndugu yake James ametulia anapigapiga usafi hapa. Ghafla akasikia mlango unagongwa. Mchizi ameenda kufungua. Ghafla kuna vijana wakaingia ndani. Jamaa wakuuliza hata wewe ni nani? Kilichofuata ni kipondo tu. Jamaa alipigwa. Hao walikuwa ni wauni wametumwa na John kuja kuleta salamu za kaeni mbali na demu wangu.
Huku nyumbani kwa Amanda, mrembo anafanya jitihada za kutoroka aondoke nyumbani. Hataki kuendelea kukaa humu ndani kama mfungwa. Dada wa kazi akaja chumbani akamwambia, baba ameondoka, ngoja nimtoe mlinzi pale getini alafu upate nafasi ya kuondoka. House girl akamseti mlinzi jikoni, mrembo akapata nafasi ya kuondoka. Amanda akaenda moja kwa moja nyumbani kwa James, ila amefika pale anashangaa hakuna mtu. Binti akapiga hodi sana, lakini hamna aliyeitikia. Sasa binti Amanda akakaa pale mpaka giza likaingia. Ndio jamaa sasa wanarudi wakiwa wamebebana. Mrembo anashangaa ndugu yake James ameumia umia vibaya. Akauliza, shida nini jamani, mbona mmeumia? Sasa hapo watu wameshakasirika tayari. James akamwambia mrembo, unategemea tuwe sawa wakati nyie matajiri mnatuma watu kutoka nje waje watupige, kisa sisi maskini hatuna pesa. Kwa nini mnatufanyia hivi? Sasa mrembo hakujua kama jamaa wamepigwa kwa ajili yake. James akagundua kuwa mrembo hajui chochote kuhusu kilichotokea. Basi akamshika mkono na kuingia naye mpaka ndani. Wakamsimulia tukio zima lilivyotokea, na mrembo Amanda akawaambia kuwa mimi pia hapa nilipo nimetoroka nyumbani, baba yangu alinifungia, hataki nitoke nje. Sasa ili kusevu mambo, mrembo akawaambia, jamani, mimi sirudi tena nyumbani na hapa kwenu sio sehemu salama tena. Mzee wangu akijua kuwa sipo nyumbani atatuma watu waje kunitafuta au kufanya vurugu mpaka hapa. Kwa hiyo kinachohitajika hapa ni kukusanya kila kitu tunachoweza kubeba na kuondoka. Tunaenda kwenye apartment ya rafiki yangu, tutaenda kuishi huko kwa muda. Jamaa wakabishabisha pale, ila mwishowe hawana namna, wakaamua kuungana na mrembo kisha wakaondoka naye. Binti akawapeleka kwenye apartment moja ipo hapo mtaa wa pili, inamilikiwa na rafiki yake. Jamaa wamefika hapo kwenye apartment mpya, wanaenjoy, wanashangaa shangaa tu. Maisha mapya ndio yameshaanza hivyo. Amanda anawaambia, nikiwa nanyi najisikia vizuri sana kuliko hata kule nyumbani. Muda wote ni drama tu, hakuna kupoa kabisa. At least nikiwa na nyinyi najisikia vizuri, sina mawazo kabisa. Baada ya muda mchizi akawa ametulia sebuleni na mrembo wanaongea hapa. Sasa bibie ndio akapata nafasi ya kumsimulia James mwanzo mwisho wa hizi hekaheka za yeye kuolewa na mtoto wa tajiri mwenzie. James akaishia kumpa pole tu na kumfariji mrembo, maana jamaa akijiangalia anaona kabisa hii vita siiwezi, sio level zangu. Huku nyumbani mzee ametuma watu kila mtaa wamtafute binti yake, ila wapi, hawakumpata. Mzee akaagiza tena waende wamtafute binti, hakuna kulala mpaka apatikane. Sasa mzee akiwa amekaa hapa, dada wa kazi akaja kinyonge sana. Mzee akamuuliza, inawezekanaje binti yangu atoke humu ndani na nyie wote msimuone? Dada wa kazi akamjibu, sijui chifu, ila alipokuwa anataka kuondoka akasita kidogo, akageuka nyuma, kisha akapiga magoti akamwambia bosi wake, chifu, samahani sana, lakini naomba niseme jambo moja. Nafikiri mzee unambana sana huyu binti yako, jaribu kumsikiliza kidogo anachokuambia. Chifu, kusema ukweli yule mwanaume hana tabia nzuri, ataishia kumtesa tu binti yako, ukizingatia huyu ndio binti yako wa kwanza na wa pekee. Samahani chifu, ila namwombea tu bosi wangu mdogo, umruhusu amchague mwanaume anayemtaka yeye mwenyewe, ili wote muwe na furaha na amani kama mwanzo. Dada wa kazi alijilipua kweli kweli kuongea ukweli mbele ya bosi wake. Chifu akamruhusu dada wa kazi aondoke. Ila siku iliyofuata wakakutana sasa, chifu pamoja na John, yule mkaka mwenye jeuri yake mjini. Jamaa akamwambia chifu, inakuwaje sasa? Mbona tulipanga kuunganisha biashara zetu kupitia hii ndoa, lakini mpaka sasa hivi mzee binti yako amekimbia na hajulikani aliko kabisa. Chifu akamwambia kijana, kijana wangu pole na samahani sana kwa usumbufu, lakini nafikiri ni heri kuchagua furaha ya binti yangu kuliko kuendelea na uhusiano wa hizi biashara zetu. Hili swala la ndoa naomba life kabisa, ila pia nimuombe baba yako anisamehe, hii siyo personal kabisa. John alikasirika, ila ndiyo hivyo, akampa mkono chifu na kuondoka zake. Dada wa kazi alipoona mambo yameenda shwari, basi akaenda mpaka alipo Amanda kwenye apartment ambayo anaishi sasa hivi. Alienda kumpelekea taarifa kuwa mzee wako amegailisha ile ndoa, hivyo sasa hivi ni heri urudi nyumbani kabla hajafa na kioro. Basi mrembo kweli akarudi nyumbani. Mzee alimkumbatia binti yake na akamwomba msamaha kuwa sitaweza kurudia tena kosa kama lile. Akamwambia pia kuanzia sasa hivi kama kuna mtu umempenda basi ni heri umlete hapa nyumbani tumjue tu.
Binti hapo hapo akageuka na kwenda kufungua mlango. James akaingia ndani kwa chifu kwa mara ya kwanza. Binti akawatambulisha kisha akawaacha hapo mtu na mkwewe mtarajiwa waulizane maswali. Si unajua ukienda kutambulishwa. Mzee akamkubali sana James na pia akamwambia, nipe idea yako kuhusu mgahawa wako uliokuwa unaufanyia kazi ili nikupe kamtaji nikupandishe klasi uendane na binti yangu. Basi jamaa siku iliyofuata akaleta proposal ya biashara yake ya mgahawa mkubwa. Pesa ipo ya kutosha, kilichobaki ni kuwekeza tu hapo. Wagwan, hakika mrembo Amanda amelipambania penzi lake na furaha yake kwa ujumla. Na kwa James ajali imegeuka zali la mentali. Ndugu yake akagongwa na gari na yeye kampata mrembo mwenye hera. Maisha yamebadilika ghafla tu. Haya sasa, naomba mwanaume mwenzangu ambaye anataka kugongwa na gari la binti mrembo mwenye hela halafu apendwe, aandike hapo kwenye comment, tumuunganishe na mishangazi ya Masaki. Nawapenda sana rafiki zangu, na msiache kusubscribe kwenye chaneli yetu, lakini pia msiache kuweka comment zenu na kugonga like.